Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Tupo nyumbani kwa Mkubwa Fella. Hapa kuna sherehe ya Maulidi ambayo inafanyika hapa. Hii ni kwa ajili ya ndoa ya mtoto wake Mkubwa Fella, anaitwa Sabrina. Kwenye ile post ameandika mtoto wake kipenzi. Tuko na Mkubwa Fella, tutazungumza naye tujue kidogo kuhusiana na siku ya leo, lakini pia tufahamu kuhusiana na ndoa ya mtoto wake Sabrina. Mkubwa, heshima yako.
Marhaba, kwema?
Wema, uzima upo?
Mzima, mzima kabisa.
Siku yako ya leo ikoje?
Ya bana, siku ya leo nina furaha sana kwa sababu kwanza leo tumemkaribisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naona na tunamlilia, tunamfurahia. Naona eh? Na ukiangalia bado tuna siku kadhaa kuelekea kwenye Ramadhani, lakini na leo ni kumsindikiza mwanangu kwenye ndoa yake. Kwa hiyo tuna furaha kubwa tu, tuna furaha kubwa.
Sabrina ni mtoto wako wangapi?
Ni wa kwanza bwana. Wa kwanza. Wa huyu wa kwanza.
Sawa. Ndoa yake imeshafanyika au ndo tunaelekea kwenye ndoa?
Ndoa tushafanya, Mwenyezi Mungu aikajalia, ishapita asubuhi. Kwa hiyo tunapoelekea ni kumfurahia kwenye mazazi yake.
Sawa. Kwako binafsi ni furaha kiasi gani ambayo umeipata baada ya kuona binti yako umemlea, katika kumlea kote amefikia sasa stage ameolewa? Ni stage ambayo wazazi wengi wanatamani itokee.
Mimi furaha yangu ni kubwa kwa sababu ni kaimarisha dini. Yaani ukiolewa au ukioa unaimarisha dini. Kwa hiyo hata kama una madhambi yako Mwenyezi Mungu anakusamehe, unaanza tena upya. Umeona? Kwa hiyo umeenda kwenye mtihani, yale uliofeli mleo unaomba bwana, yale yote tunafuta, tunaanza ukurasa mpya. Lazima ufurahi. Kwa hiyo ndio tunafurahi kwa hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kila mtu anayeoa na kuolewa yeye anampa ujira. Kwa hiyo nafurahi mwanangu kapata ujira na huyo mumewe kapata ujira. Naam.
Kwa yule mtazamaji ambaye pengine hafahamu kinachoendelea siku ya leo, ndoa ilishafungwa na leo inafanyika Maulidi. Kuna Wakristo ambao pengine hawaelewi, pengine hii kidini huwa inakuwa inamaanisha nini?
Kwani ndoa ni nini? Labda mpaka watu waelewe. Ndoa ni kufunga ndoa. Ujue Uislamu una jambo mambo yake mepesi, alafu yanawezekana haraka. Ndoa ni kuridhiana wale baina ya mke na mume, lakini na sisi wazazi kushuhudia, na shehe wake ndio shahidi namba moja alikuja kuwaozesha. Kwa hiyo la msingi tushashuhudia na mambo yote yashapita. Kwa hiyo tunapoelekea sasa hivi ni furaha, na ndio maana tunamfurahia Mtume, lakini kwa haya yatuamrisha watu waoane hivyo.
Sawa. Mimi nakutoa huko Mkubwa Fella. Siku ya juzi tulishuhudia kwenye taarifa ya habari ikionyesha msanii wenu wa Wasafi Zuchu kufungiwa. Pengine una lipi la kuambia Watanzania kwa wale mashabiki wa Zuchu, lakini pia kutokana na taarifa hiyo ya kufungiwa Zuchu kazi zake za sanaa huko Zanzibar?
Kwanza Zuchu hawajatukana, ila mashabiki zetu ndio waliotukana. Lakini je, kungekuwa kuna show pale wasingeenda mashabiki zetu. Kwa hiyo sisi tunawaambia tu serikali kwamba tunaomba radhi, na wananchi wetu wa Tanzania wenzetu tunawaomba radhi, hivyo tu ndio neno naweza nikasema.
Sawa. Pengine mmeshakaa chini na Zuchu pengine kwa ajili ya kuongea naye kwamba next show sasa usifanye kitu kama hiki kwa sababu watu wanaweza katafsiri tofauti.
Kwa mimi nikisema Mama Amina, mimi nimetukana hapo?
Umesema Mama Amina tu.
Sasa wale wanaoitikia. Lakini kwa nini useme Mama Amina? Kwa hiyo ndio maana nimesema tunaomba radhi.
Sawa. Na upande wa BASATA kwa hapa Tanzania bara tunaona walimuita Zuchu na aliomba msamaha. Pengine kuna kitu chochote ambacho kinaendelea ambacho Watanzania tukifahamu kupitia wewe tunaweza tukakifahamu.
Amna, tunaomba radhi tu. Tunaomba radhi.
Sawa. Kuna interview moja nilikuona ulikuwa unaifanya. Ulizungumza kwamba unamiliki nyumba, idadi yake nimesahau, lakini zilijulikana ni nyumba 12.
12.
Sawa.
Kwa kipindi hiki mtu kujenga nyumba 12 hata moja tu huwa inatushinda vijana. Pengine Mkubwa Fella unaweza ukatuibia siri, ilikuweje ukafanikiwa kujenga mijengo 12?
Mimi nilijenga hiyo kutokana kwamba kwanza mimi sio chizi wa magari mazuri. Mimi nimeanza kuendesha magari mazuri mimi hapa Dar es Salaam. John Dilinga wakati huo anatufanyisha mwenye sound bomba. Maana mimi nilikuwa chizi mziki kwenye magari yangu wakati tulifanya Coco Beach hiyo. Nadhani mimi nilikuwa namba 2 kwenye ushindi ule, unaona? Kwa hiyo magari mimi haya makubwa makubwa nimeendesha kitambo na sio hela hizi za Bongo Flava. Kwa hiyo sasa magari yote nishatumia, ma BM manini manini yote nishatumia. Sasa nilivyoona hizi hela ninapozipata pata hizi, kwa nini nisiweke kwenye matofali yangu, kwenye viwanja vyangu, nikaendelea kujenga? Maana gari inakufa, lakini nyumba inakuwa na thamani, inaendelea kupata thamani. Kwa hiyo ndio hilo tu akili niloipata na nikapata mawazo ndo hayo.
Nyumba 12 ndio mwisho au bado unaendelea kujenga?
Naendelea mkubwa, naendelea. Na sasa hivi kuna kiwanja nimekipata, nataka nitengeneze kama house ya vijana. Hao wanamuziki na watengenezea house Mkuranga. Na inshallah namuomba Mungu anizidishie tu hichi kipato, niwajengee ili mradi niache legacy ya kuonekana kwamba kulikuwa na mtu mbabe wa muziki huu aloweza kuwasaidia wasanii wengi na kaacha jengo hili. Ndio hilo sasa hivi nafikiria.
Kwenye ile interview ambayo uliifanya kuhusiana na umiliki wako wa nyumba 12, nilifuatilia baadhi ya comment, nikaona kuna comment zingine zinasema mashallah Mkubwa Fella ameweza. Lakini wengi wakasema, baadhi wakasema mshauri basi hata msanii wako Nasibu awe na mijengo mingi sana. Pengine hilo liliona, na kama ukuona umelipokeaje?
Labda mimi nikwambie Nasibu ana nyumba nyingi, mimi sina. Ile sasa zinafika 46. Lakini yeye azungumzi na hii kuzungumza majumba kwa sababu nahojiwa, mimi nahojiwa ndio maana nasema. Lakini Nasibu ana nyumba 46. Ila lile choice yake mwenyewe ya kukaa ndio bado anaona bado anapambania. Lakini kiukweli ana nyumba 46. Ile Mwananyamala tu, ile Mwananyamala ana nyumba chini ya 8. Mwananyamala, acha Yombezi, acha Makabe, acha wapi hivyo.
Unashauri nini vijana kama sisi ambao tujajenga hadi leo?
Yaani mimi niwaambie kwamba kwanza riziki inakuja na riziki haina mwisho mpaka siku namba ukisikia lete mchanga, lete majani, ujue shughuli imeisha. Ila tuwe kwenye njia salama. Lakini ukitaka kujifanya mwizi, ukijifanya wewe una haraka, uwezi kupata mafanikio tuliyopata. Kuwa na subira, tukanwa, kuwa na subira nayo. Mimi yote mpaka nimefanikiwa, matusi nimetukanwa, nini nimetukanwa. Watu unaona watu wanatukana hawafanani na wewe. Hata hiyo robo au hayo uliyofanya wewe hata kidogo. Kwa hiyo unaona poa.
Neno moja kwa Watanzania.
Kwa Tanzania tulinde amani yetu sana. Ndio hicho kitu cha msingi. Tukiwa na amani tutaendelea kuishi, tutaendelea kuwa na haya mafanikio. Lakini pakiwa hatulindi amani, mimi naamini kesho kesho kutwa tulivyokuwa navyo vyote vitanyang'anywa hivi.
Neno la mwisho tu kwa Watanzania kuhusiana na siku ya leo.
Sawa. Neno la mwisho kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tushukuru serikali yetu. Serikali yetu sikivu. Na unaona hakuna matatizo kwenye nchi yetu, na ndio maana watu wanaoana, watu wanaolewa, na sisi tunakaa pamoja tunasherehekea kama hivi. Umeona? Yote hii ni amani na inayolindwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tumpongeze kwanza rais wetu, lakini na bebe tu unaona ulikuja huku Kilungule wakati ule mashimo mashimo, lakini leo umekuja kuna malami, kuna zahanati, kuna shule ya sekondari, kuna nimeongeza shule ya msingi, nimeongeza mpaka kituo cha polisi. Kwa hiyo yote ni kwa sababu Mama Samia. Kwa hiyo tumpongeze Mama Samia, lakini vile vile mwakani ndio uchaguzi wake. Watanzania kwa wingi tumpe kura nyingi huyu mama, ili mradi tuone yale matarajio tunayoyafikiria atufikishe, atatufikisha inshallah. Kwa hiyo kwa shughuli ya leo nawashukuru wana Kilungule, nashukuru na Watanzania wengine, lakini nashukuru leo unaona kuna shehe wa wilaya wa Waislamu, kuna shehe wangu wa kata, kuna mashehe wa kata walo wa Mbagala nzima, umeona. Kwa hiyo wamekuja kutokana kuona kwamba kuna kipenzi chao, lakini na vile vile mbali na mie nilichokifanya ni cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao wamekuja kushuhudia na kufurahia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.